Na wafanyabiashara kutoka eneo la Bangale, kaunti ya Tana River, wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya kukosa nguvu za umeme kwa zaidi ya siku 10 sasa. Kama anavyotueleza Faisal Abdulrahman, dawa zinazohifadhiwa ndani ya majokofu katika zahanati ya eneo hilo huenda zikaharibika hivi karibuni.
Kina mama hao wanaouza maziwa hapa wanasema biashara yao imeenda chini baada ya maziwa hayo kuharibika kwa kukosa kuwekwa kwenye majokofu yanapobaki jioni.
Tunauza maziwa hapo kwa jua, maziwa nayo ikilala ikifika jioni mpaka tuweke kwa friji, hatuna friji, stima zinaenda kila siku. Shida yetu ni shida ya stima. Maziwa ikilala ikiwekwa kwa friji pia kesho yake tunaweza uza.
Mita chache kutoka hapa tunapatana na Abdul Muhammad ambaye anafanya biashara ya kuuza nyama. Anasema kuwa anapoteza kati ya kilo 30 na 50 za nyama kila siku kwa kukosa umeme.
Nyama zetu zimeharibika, hatupati mali ya kuhifadhi juu hatuna moto. Huenda kawa sisi wanga tunachinjanga ngamia, mbuzi na ng'ombe. Zingine zinakuanga kilo 100, ingine zinakuanga kilo 80, zingine zinakuanga kilo 30. So tumepata shida kwa hii mwezi.
Katika zahanati ya Bangale tunapata dawa za chanjo ambazo zinafaa kuwa kwenye majokofu, lakini hakuna umeme na huenda zikaharibika na kuhatarisha maisha ya watoto ambao wanaletwa hapa kupewa chanjo.
Tumesumbuka sana, hata vaccines pia inakuwa ile risk ya kuharibika. Unapata vaccines zetu kwanza PCV10 na IPV imeenda kwa stage 2, sasa iko at risk ya kuharibika.
Hali ya zahanati hiyo wakati wa usiku ni ya kutamausha, kwani wahudumu wanatumia simu zao kupata mwangaza wakati wanapofanya upasuaji ama kusaidia kina mama kujifungua.
Tumepata shida sana, kwanza upande wa wanawake kujifungua pale maternity, unapata maternity una conduct delivery na hakuna stima, inabidi unatumia simu yako kumilika kufanya hiyo delivery.
Hali hii imewakera wenyeji ambao wengi ni Waislamu na wakiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wanapata matatizo chungu nzima kufanya maombi msikitini na hata kukosa vinywaji baridi wanapofuturu jioni.
Hii mwezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu jua, unaona jua ni kali, zingine mara nyingine inafika 37 degrees, 38 degrees mpaka 40. Alafu jioni mtu akose maji ya kunywa, maziwa ya baridi ya kunywa, chai, kwa sababu maziwa zinaharibika.
Wanasema juhudi zao za kuwapata wawakilishi wa kampuni ya Kenya Power zimegonga mwamba. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Bangale, kaunti ya Tana River.